Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza. Siku ya leo mchana, katika baadhi ya mitandao ya kijamii tumemuona binti ambaye anaitwa Tumusime Matias Ngemera, ambaye kama mnakumbuka binti huyo alikuwa ni mlalamikaji bado katika shauri la lililofunguliwa kituoni linalohusu kosa la kulawiti. Ni mlalamikaji, na kama mnavyofahamu jambo hilo liko katika uchunguzi. Tumemsikia leo akiongea kwenye mojawapo ya mitandao na vyombo vya habari akiomba jambo lake lipewe uzito kwa kumchukulia hatua mtuhumiwa aliyefanya tukio hilo la ulawiti. Kutokana na hali hiyo, nipende kusema yafuatayo. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea na uchunguzi wa tukio hilo kwa ukaribu, kwa umakini na kwa weledi mkubwa. Mpaka sasa taarifa za uchunguzi wa vielelezo kutoka kwenye maabara za uchunguzi wa kisayansi tumezipokea leo. Tumezipokea leo hizo taarifa, leo tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kama ilivyo katika uchunguzi wa makosa ya jinai, likiwepo kosa hili, jalada lazima lifike katika ofisi ya mwanasheria wa serikali. Jalada hili lishafikishwa katika ofisi ya mwanasheria wa serikali, na taarifa hiyo ya uchunguzi wa vielelezo kutoka maabara ya uchunguzi wa kisayansi ambazo nimesema tumezipata leo, na zenyewe zinafungashwa kumpelekea mkuu wa mashtaka wa mkoa kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Nipende kumtoa hofu binti huyo na kumhakikishia uchunguzi makini na wenye weledi kwamba unaendelea, na kupitia hayo atapata haki yake ambayo atastahili kwa mujibu wa sheria. Uchunguzi wa matukio haya hauhusishi polisi peke yake, tunachunguza wengi, lakini katika hatua hii niseme kwamba taarifa hizo za uchunguzi wa vielelezo kutoka maabara ya uchunguzi wa kisayansi tumezipokea leo na zimeshafungashwa kumpelekea mkuu wa mashtaka wa mkoa kwa ajili ya maamuzi. Tutarajie kuanzia Jumatatu. Ofisi ya mashtaka ya mkoa itatoa mwongozo bila shaka ya hatua zinazotakiwa kuchukuliwa dhidi ya mshtakiwa. Kama ni kwenda mahakamani, tutajulishwa na ofisi hiyo. Ndio utaratibu ulivyo, taarifa kwenda mahakamani hutokea ofisi hiyo. Nimeona niliweke, nilifafanue ili kuendelea kumtia imani huyo mlalamikaji kwamba jeshi la polisi na vyombo vingine vya kiuchunguzi viko kazini katika kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanyika vizuri na hatua zinachukuliwa za kisheria.